Maiti. Sasa tunataka dalili mina kitabi wa sunna, wapi nikataza kumwomba maiti.
Sasa ikiwa huyu shekhe huyu kwao, yani kwao ni shekhe asema maneno haya, watarajia wale wasikilizaji watakuwa vipi maskini? Hili jambo ni hatari sana. Hicho kitendo unachokifanya tayari ni dua, kwa sababu wamuomba yeye ende akakuombee, sio elewa. Maana shetani anavyowakanyaga wasielewa. Kile kitendo cha wewe kumwambia yeye na kuomba nenda kaniombee, sio fahamu hiyo tayari ufanya nini? Wamuomba yule moja. Kisha wasoma katika Qur'ani kuwa washirikina wasema wanaowaomba wale pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, wakisema haulai shufa'auna 'inda Allah. Nini maana shufa'auna 'inda Allah? Ni kuwa hawa twawapelekea maombi yetu ili watushufaie mbele ya Allah, maombi yetu yakubaliwe. Qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Allah kaita hiki kitendo kuwa nini? Ni shirki. Sijui muelewa hapa. Alafu kitu kingine nitaka hawa makhurafi wajiulize, wanjibu hili swali kwa hisani zao, kwa hisani zenu makhurafi njibuni. Kwa mfano wankuja watumia pale kwenye kaburi moja, mmoja azungumza Kiingereza, mwingine Kichina, mwingine Kijapani, mwingine Kiarabu, mwingine Kiswahili, mwingine Kihivi, mwingine Kihindi, kila mmoja aje na lugha kutoka kwao. Kisha wote kwa pamoja waende pale wakamtake yule maiti awaombee kwa Allah. Mwelewa vizuri hii picture? Je, yule maiti mmoja awasikia wote kwa lugha zao zote hawa? Mfahamu sio? Kwa wakati mmoja. Ikiwa mwasema yuwasikia, basi hakuna tofauti baina yake na nani? Mnaelewa sio? Sasa wataka uelewesho vipi kuwa hii ni shirki? Ueleweshwe vipi wewe uelewe shirki? Shekhe bwana, toka kutawasali bwana kwa maiti, aona sifa. Kumbe asema mimi dini yangu kama Abu Jahal na Abu Lahab. Hajui anasema hivyo. Bid'a bwana kitu kibaya sana. Wallahi bid'a kitu kibaya sana. Lakini watu wafahamu kuna watu waishi katika huu ulimwengu watamka la ilaha illa Allah, lakini wafanya mambo mengi sana ya kuchangua ile la ilaha illa Allah wanayozungumza, yachangua kabisa. Sababu wewe kuomba kupitia maiti, kuwaomba wale maiti, hiki kitendo cha changua la ilaha illa Allah uliyoitamka, kwa sababu wapeleka jambo ambalo lamhusu Allah kwa asiyekuwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake ni As-Sami', ambaye asikia sauti zote kwa lugha yoyote. Yani law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin, jini watu wa mwanzo Adam mpaka wa mwisho na majini wa mwanzo mpaka wa mwisho wakakaa wote katika uwanja mmoja. Fasaluni, Allah asema katika hadith qudsi, wakaniomba, fa'ataitu kulla wahidin mas'alatahu, bimaana Allah amesikia wote kwa wakati mmoja, kila mmoja kila anachokitaka nini, na akampa kila mmoja anachokitaka. Ma naqasa dhalika min mulki, isingepunguza chochote katika ufalme wangu. Ma naqasa dhalika min mulki shay'a, haipunguzi chochote katika ufalme wangu. Sasa tuseme wamekuja ziara, mmezidi, si nyinyi mwasema kila mkipinga twazidi? Basi wakuja 100 wakaja 1000 kwenye kaburi moja, kila mmoja akaomba kwa lugha zao mbalimbali. Mimi nilikuwa nataka hiki, mimi nilikuwa nataka kile, mimi nilikuwa nataka hiki. Nyinyi mmempa sifa huyu maiti ya nini? Kuwa yeye ni as-samia, asikia sauti zote hizo kwa wakati mmoja. Alivyokuwa hai yenyewe aweza kuitwa labek, sisikia sema nini, na yuko hai. Wallahi alazim, yani mambo ya ajabu. Kuna mmoja katika mashia hawa Wakubwa wao kule Iran, mgonjwa maskini anatiwa kwenye machera, yuko kwenye machera. Msicheke hii picha, ninaiona mimi video ya huyu jamaa, ni mkubwa kule katika wale waita Ayatullah, wale Ayatullah fulani, asukumwa na machera, yuingia hospitali. Kuna wagonjwa waja pale wataka baraka zake ili wafanye nini? Wapoe. Yeye yule analetwa hospitali na machera, si angeanza yeye kusimama? Yani hi afala taqilun. Hii pia taka rocket science uelewe. Sijui mafahamu ninachokizungumza. Mtu analetwa kwenye machera, mgonjwa taabani, aingizwa hospitalini, labda pengine apelekwa ICU. Wewe waja wewe una homa tu, mtilie baraka mpoe. Si angepoa yeye mwanzo? Kama hizo baraka anazo, angeanza yeye kupoa. Subhanallah, aina dhahabat aluqul? Yani watu, lakini bid'a kitu kibaya sana, kikawafikisha hali kama hii mpaka watu wakawa wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kisha washindani, yuko kwenye shirki na mshindani hataki kutoka kule. Allahu almusta'an.